Ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa tunapenda kuitanguliza aya ya Surat Al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi
Allahumma salli wa sallim.
ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala katuamrisha tumsalie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wanachuoni wanatuambia al-amru yaqtadhi al-wujub, amri inalazimisha kufanya jambo lile ambalo umelazimishwa kulifanya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, al-bakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi.
Hebu mswalie mtume chap chap.
Kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni jambo la kisheria na limewekwa katika baadhi ya ibada kama vile katika tashahud na khutba na salatu janaza wa baada al-adhan wa inda du'a wa ghairiha. Katika sehemu nyingi ambazo sisi tunafanya katika masuala ya kiibada tumeamrishwa tumsalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kumtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima kupatikana ndani yake vitu viwili au vitatu. Kwanza, al-iktharu min dhikrihi, kumtaja sana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watashawuq liruyatihi, na tuwe na shauku ya kumuona, tuwe na shauku ya kumuona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataadub inda dhikrihi, na kufanya adabu pale anapotajwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mus'ab bin Abdullah, anasema kana Malik idha dhukira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yataghayyar launuhu. Imam Malik alipokuwa akitaja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam rangi yake ilikuwa inabadilika, hatta yas'abu dhalika inda ala julasai, mpaka likaleta tabu kwa wale watu walikuwa wanakaa naye, wakamuuliza kutokana na hilo ambalo lilikuwa linatokea baada ya kuja mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema, law ra'aytum ma ra'aytu lama ankartum alayya ma tarawun,
Sallu ala rasulillah.
lau kama mngeliona yale ninayoyaona mimi wakati Mtume sallam akitajwa, basi msingechukizwa na lile jambo ninalolifanya mimi. Wadhakara Malik an Muhammad Sayyid al-Qura, anasema la nakad nas'aluhu an hadithin abadan, tulikuwa tunahofia kumuuliza kutokana na hadithi yote ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa yabki, isipokuwa akilia, hatta narhamuhu, mpaka tulikuwa tunamuonea huruma.
Swalie mtume chap chap.
Walaqad kuntu ara Jaafar ibn Muhammad wa kana kathiru tabassum, anasema nilikuwa namuona Jaafar ibn Muhammad na alikuwa ni mwingi wa kutabasamu. Fa idha dhukira indahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam asfarra launuhu, na yeye alipokuwa akitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbele yake rangi yake ilikuwa ikibadilika.
Jamani, tunasikia anapotajwa mtume yanayotokea? Tunasikia? Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sisi akitajwa tutafanya ovyo ovyo eh? Tupe shekhe. Tabasam, tabasam.
Wakana al-Hasan rahimahullah, na alikuwa al-Hasan, Mwenyezi Mungu amrehemu, idha dhukira hadithu hanin aljidh wa bukai, ilipokuwa ikizungumzwa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojengewa mimbari yake, alipoiacha mimbar, kile kigogo alichokuwa akihutubia kikawa kinalia. Hii hadithi ilipokuwa ikitajwa, Hasan alikuwa anasema, ya ma'shara almuslimin, alkhashabatu tahinu ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shauqan ila liqa'ihi fa antum ahaqqu an tashtaqu ilayhi. Enyi maashara ya Waislamu, kigogo kilikuwa kinamtolea Mtume sallallahu alayhi wasallam kinalia shauku ya kukutana naye. Sasa sisi tuzidiwe na kigogo kweli ambacho kwa kinaonyesha mapenzi kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nimependa kutanguliza kauli hizi kidogo za wanachuoni ili tufundishe adabu na mapenzi ya kumpenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rasuli Muhammad.
Kuna mambo ambayo nitapenda kuyazungumza hapa, mambo ambayo ni mahususi kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahususi kwa umma wake, mahususi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniani. Ikhtassa bi annahu afdalu nabiyyin wal mursalin, amehusishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mbora wa manabii na mitume wote. Biakhdhi almithaq ala alanbiya, baada ya kuchukuliwa ahadi na tamko la uzito kwa mitume wote kuanzia kwa Adam mpaka Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam,
Tumswalie Mtume chap chap.
kwamba watamwamini na watamnusuru kama watakutana naye, na kutoa bishara katika vitabu vilivyotangulia, wanatuhu fiha, na sifa zake kutajwa humo, wanatu ummatihi, na kutajwa sifa za umma wake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bi annahu arjah an-nas aqla, na yeye mtume ndio mwenye akili iliyo nzuri kuliko watu wote ulimwenguni. Wa utiya kamal al-hasan, na amepewa ukamilifu wa uzuri. Wal isra wal mi'raj, na mtume akapewa Isra na Mi'raj, na vyote alivyoviona katika mbingu saba na ardhi saba. Wa salatu imam al-anbiya, na sala yake alipowasalisha mitume wote,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
na vyote alivyoviona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Isra na Mi'raj. Aljanna, akaiona pepo na akauona moto, na kikajaliwa kitabu alichopewa ni kitabu cha muujiza mahfudhan an tabdili wa tahrif, kimehifadhika kutokana na ubadilishaji na upotoshaji. Wa huwa mustamirun fil ijazi ila yaum alqiyama, kitabu ambacho kinatumika mpaka siku ya Kiyama, watu wanavumbua vitu vingi katika Qur'an.
Kankutelele nduru shamiri. Ya baba, mswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hayo ni ambayo alihusisha Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Yale ambayo amehusisha umma wake, ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam umehusisha biihlal alghanaim, uhalalishiwa ngawira ya vitani.
Allahumma salli alayhi.
Waju'ilat lahu al-ardu masjidan wa tahura, ikajaliwa ardhi yote kuwa ni sehemu ya kusalia. Biistiqbal al-Kaaba, na Kuelekea kibla, vitu vya mahsusi kwa ummat Muhammad peke yake. Wabisufufi salati kasufufi almalaika, na kupanga safu katika swala kama wanavyopanga malaika.
Salli alayhi.
Wabisaati alijabati fiha, na kupewa saa yenye kukubaliwa maombi ndani ya saa hiyo, kapewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kupewa umma wake. Wabiljum'a, na kupewa sala ya Ijumaa.
Salli alayhi.
Wabilailati alqadr, na kupewa usiku wenye cheo. Wajuila ummatuhu khairul umam, na ukajaliwa umma wake kuwa ni umma ulio bora kuliko umma zingine zote.
Sallu ala nabi.
Wa akhirul umam, na kuwa ndio umma wa mwisho sallallahu alayhi wasallam. Hayo ni katika ambayo yamehusishwa umma wake sallallahu alayhi wasallam. Ama yale ambayo yamehusishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake akhira, ikhtassa sallallahu alayhi wasallam biannahu awwal man tanshaqu anhu al-ard, ndio mtu wa kwanza kupasuliwa na ardhi siku ya Kiyama.
Swalieni Mtume.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atavishwa vazi kutoka peponi, hulalu min aljanna. Wa awwal man yu'dhanu fi shafa'a, na ndio atakayepewa idhini mtu wa kwanza kufanya uombezi. Wa huwa awwalu shafi'in wa mushaffa', na yeye ndio mtu wa kwanza atakayeomba na kukubaliwa. Hayo ni ambayo kahusisha Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na shauku ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam tabi'un limaarifatihi, inafuatana na kumjua. Lazima tumjue, lazima tumsome Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal ilmu bihi, fakullama kana al-ilmu bihi atammu kana mahabbatuhu akmal. Elimu ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam itakapokuwa imekuwa timilifu, basi na mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakuwa yamekamilika.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Suila Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aliulizwa Ali ibn Abi Talib, vipi nyinyi, vipi mapenzi yenu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwaje? Qala, akasema kana wallahi ahabbu ilaina min amwalina wa auladina, na kuwapia kwa Mwenyezi Mungu tulikuwa tunampenda sisi Mtume kuliko mali zetu na kuliko watoto wetu, wa abaina wa ummahatina, kuliko baba zetu na mama zetu, wa min alma'i albaradi ala dhama, na kuliko hamu ya maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu. Mapenzi yetu kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Sufyan akasema, ma raaitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan, sikupata kuwahi kuona katika watu mmoja anampenda mtu mwingine kama ambavyo masahaba wa Mtume walivyokuwa wakipenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, namalizia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ana aula bikulli mu'min min nafsihi, mimi ni mbora zaidi kwa kila mu'min kuliko nafsi yake.
Watugambira aratasimira arekeyo. Swali ya Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati At-Tauba,
Allahumma salli ala
qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratan takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi.
Allah anasema ikiwa ni baba zenu na watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu na jamaa zenu na mali ambazo mmezikusanya na biashara ambazo mnahofia kukosa faida yake na majumba mazuri ambayo mmepanga au mmeyajenga, ahabba ilaikum, mnayapenda zaidi kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake na juhudi ya kufanyia katika njia yake, basi fatarabbasu, basi subirini hatta yati Allahu biamri, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapoleta jambo lake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu wafasiki. Haya machache. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.